Katika mjadala huu kuhusiana na mazungumzo baada ya mazungumzo, ni swali tu endapo tunafaidika na tutafaidi katika maswala haya ya mazungumzo. Studioni nikizungumza naye mbunge wa Luanda Dick Maungu, na pia nikizungumza naye mbunge wa kule Budalangi nafahamika kama Raphael Wanjala na wakili Ken Echesa, wote kwa pamoja katika swala hili la mazungumzo. Lakini pia ningependa tuangazie maswala ya uchaguzi, lakini kabla sijaendelea nitauliza ni kipi ambacho kinachangia zaidi hii imani kuzorota kwa wale ambao wataendesha mazungumzo, na endapo tutahitaji nani huyu? Raila anasema we need like 40 what vijana 40 kutoka kila generation na pia kutoka kwa uongozi na wote waketi, lakini vijana wenyewe wanasema hatutaki hayo. So endapo tutakuwa na mazungumzo yataendeshwa kwa namna gani na yatakubalika kwa namna gani?
Well, umetajia jambo kuhusu kukosa imani. Unajua imekosa kwa sababu tabia mbaya ya miaka ambayo imepita. Ni kwamba sisi kama viongozi tumefanya kuahidi, lakini hatujatekeleza ile ambayo tumeahidi. So unakuta kwamba hawa vijana japo ni wachanga, wameweza kusoma na kuona kwamba tulikuwa na haya, tukakuwa na haya, lakini katika hii mambo yote tumekuwa tukiahidi, lakini hakuna kile inaelekea.
Hakuna kitu kinachotekelezwa.
So the first thing will be to cure that lack of trust, because trust in Kenya is at the very lowest. Why? Because tumeahidi, tumesema jambo, lakini kesho nimeruka. Unaona? So I think that is the first thing tukitaka kuangalia vile ambavyo tumeweza kuua trust. Tuone. Na mambo ya kusema kwamba vijana 40, siwezi jua kilicho katika kichwa cha mzee Raila Amolo Odinga anaposema angependa kuwa na mazungumzo. Lakini kivyangu mwenyewe ningesema kwamba mazungumzo haya iwapo yatakuwepo, hawa vijana walisema kwamba wao ni vijana wa kisasa, na ukweli ni kwamba hawa vijana wana akili ndefu zaidi kuliko sisi. Manake wao wamesoma zaidi. Katika mitandao hivi wanaweza connect na nchi mzima na dunia nzima.
Yes.
Inakuwa tu ni vyema wakiheshimika so that we can listen to them. Miaka ya kisasa hata nyumbani huwezi ukampiga mtoto, unakaa naye chini mnashauriana.
Na endapo hawataki itakuwa na maana, yatakuwa na maana haya mazungumzo
No, haitakuwa na maana iwapo wataki. So the thing is ni kuongea na wao na ndugu zetu wadogo ni na watoto wetu, ni kuongea nao na kujaribu kuwasaidia ili waone from our point of view, lakini ni kitu ambacho huwezi kuwasingizia. Maanake unaposingizia basi kinakosa maana yake. Yes.
katika swala hilo? Vijana hawataki, na endapo hawataki, endapo haya mazungumzo kiukweli yatafanyika, manake inakaa ni kama determined already kwamba kutakuwa na mazungumzo, yatakuwa namna gani? Lakini kabla hujanijibu, naarifiwa kuna mtu ako kule Budalangi ameamua ni wakati wa kuzungumza nasi. Halo, unaitwa nani na ni lipi ambalo ungependa kusema siku hii ya leo? Ninakusikia, endapo unanisikia unaweza kuzungumza, tusikie kauli yako siku ya leo. Uache kujisikiza, tuzungumze nawe kwa njia moja kwa moja. Ni kama Budalangi kidogo hakuna network, lakini tutakuwa tukisikia. Karibu mheshimiwa katika hilo. Hakuna net
No,
Amesema hiyo network.
no, unajua Budalangi tuko karibu na Uganda, so sometimes network ya Uganda inakuja inatwanga yetu, yetu inaenda Uganda inapiga ile, so those are the problems we experience.
kwa maji.
Tunataka warekebishe mambo na network kwetu.
Yes.
Vijana si eti hawataki mazungumzo. Umesikia kijana kutoka Bungoma akizungumza, lakini uongozi upatie vijana confidence. Ni confidence vijana wanataka ya kwamba tukiongea watatekeleza yale maneno tumekubaliana.
Mambo yenu yanatekelezwa.
So vijana tutawapatia confidence namna gani ya kwamba yale yaliongewa Bomas yatekelezwe, yale yaliyo Raila walisaini yatekelezwe, because mambo huibuka, mambo huibuka anytime. Nimesema ni kama unanunua nguo leo, wewe ni mwembamba, kesho unanona, lazima utairekebisha. Si eti hata leo wakifanya hii vitu vijana wanataka zote, eti tena zingine hazitakuja baadaye, bado zitakuja. Kwa hivyo vijana hawajakataa, lakini tupatie viongozi nini, serikali iliyoko ipeane vijana confidence ili wakae na wao.
Ehe. Mmoja kutoka Luanda pia amepiga simu. Nafurahia kwamba nyinyi mmeketi na watu wenu wanatizama kwa njia moja kwa moja. Endapo unanipata, kauli yako ni gani kuhusiana na mjadala huu wa leo?
Hello.
Halo, nazungumza na nani kutoka wapi? Silas.
Tunazungumza na Silas Askiba kutoka Vihiga County, Luanda constituency.
Ehe.
Nimeona honorable wetu Dick Maungu ako hapo.
Ehe.
Nimefuatilia mjadala na nafurahia. Ya, na ningependa kuomba kusema kwamba sisi kama ma-Gen Z
Ehe.
hakuna mazungumzo yote ambayo ninatarajia tunaweza kuwa nayo na rais wetu, kwa maana hatuhitaji mazungumzo kuweza kusimamisha extrajudicial killing. Hatuhitaji mazungumzo ili abduction iweze kufanyika. Hatuhitaji mazungumzo ili maendeleo yaweze kufanyika kwa county ama kwa constituency zetu. Kitu ambacho tunahitaji kama sisi ni vijana ni ule responsibilities kutoka kwa viongozi wetu.
Ehe.
Na ningependa kusema kwamba baadhi ya viongozi wetu wamejua kwamba hawataweza kurudi pale ifikapo mwaka wa 2027. Ndiposa wengi wameenda pale ili waweze kunyakua wakijua kwamba hawataweza kurudi. Na sisi viongozi tuko macho, tunaona kazi ambao wanafanya. Wale wanaofanya kazi kama Honorable Dick Maungu amejaribu kufanya kazi huku kwetu, tumeweza kuiona na tumefuatilia sana. Mwisho nikimalizia swali langu kwa mheshimiwa wetu Dick Maungu, nataka nimwombe kwamba nimweleze kwamba nchi yetu ya Kenya ina resources mingi sana, ikiwepo rasilimali kama gold na gold na minerals zinginezo.
Okay. Okay.
Yeye kama MP wetu, eneo lake la Luanda constituency imekuwa affected na kampuni ya kibinafsi ambayo imekuja kufanya uchimbaji wa madini huku na haijaweza kufuatilia kanuni za environmental impact assessment.
Ehe.
Tukizingatia saa hizi tunazo mitoni karibu tatu ambazo zimeweza kuathirika wakati hii kampuni ilikuwa inafanya kitu ambacho kinaitwa prospecting.
Okay.
Ni hatua gani kama mheshimiwa wetu anaweza kuweka mbele kuhakikisha kwamba hawa investors wanaweza kujali mazingira na masilahi ya wananchi?
Asante sana. Asante sana kwa hilo. Ameuliza swali Mheshimiwa Dick, kabla sijamleta Echesa, kuhusiana na swala la illegal mining ambalo linaendelea katika kaunti ama katika eneo bunge lako, na anauliza ni mikakati gani ambayo umeweka kuhakikisha kwamba pia mazingira yanatunzwa.
Asante. Kwanza kabisa nimshukuru Silas ambaye ni mmoja wa vijana wetu ambao ni shupavu na yuko mbele sana. Hilo swali la gold mining ni kweli kwamba katika Luanda kuna eneo katika ward ambayo mimi hutoka inaitwa Mwibona. Kuna sehemu katika mpaka wa Vihiga na mpaka wa Gem ama Siaya County ambapo kuna dhahabu.